Wito wako.
Sasa bwana, leo kuna kijana ameyakanyaga.
Ndio.
Sasa mpenzi wangu, nataka nikwambie kitu kimoja, sawa? Hakuna kitu kizuri kama mawasiliano. Unaelewa? Sasa sababu ya mimi kukununulia hiyo simu ili tuwe tunaanza kuwasiliana, si unanielewa? Sasa hemu hiyo namba yako si umeshika kichwani?
Ndio. Ni nani ndio?
Ehe, hemu nitajie namba yako.
Ni
0.
07.
Wewe mwizi!
We kaka
Wewe kaka!
eh!
Mwizi!
Sasa hiyo namba nitakupaje sasa jamani?
Yaani mwizi huyu hapa huyu. Yaani mimi hapa nimekununulia wewe simu, au mimi simu yangu ndo nimeibiwa.
Sasa mimi nitakupaje namba sasa?
Wewe nigie simu yangu. Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Sasa.
Kwa hivyo ninavyokuambia mimi simu yangu imeporwa, alafu ina vitu vingi vya thamani katika ile simu yangu.
Kwa hiyo unachosema
Mule ndani kuna contact zangu, mule ndani kuna siri zangu zipo mule, kuna vitu vingi vipo mule ambavyo mimi ndo vinaniingizia pesa kila siku. Alafu kijana alichokuja kukifanya kaja kanipola mimi kweli. Wewe unaona hiyo jambo ni sawa?
hilo jambo sio sahihi.
Sasa sababu ya kukuita wewe, mimi nataka simu yangu irudi mikononi mwangu. Na vijana hawatoki mbali, ni wa hapa hapa mtaani.
Na kwa kuna niamini bwana afande, hiyo simu narudi.
Hiyo simu inarudi, si ndio?
Nakuhakikishia narudi.
Na mimi nakuhakikishia kama simu yangu itarudi, basi nitakupandisha cheo. Sumona hapa, una cheo hata kimoja.
Naona.
Hapa vyeo vitakaa. Achana hivi vyeo vidogo vidogo hivi. Hapa zitakaa nyota.
Nyekundu nyekundu.
Nyota tupu, yani mawe yanaitwa mawe. Na kuwekea jiwe jiwe jiwe.
Basi nitashukuru.
Ehe.
Na kwa
Ukihakikisha kunirudishia, kwa sababu hiyo simu kwanza ina siri nyingi.
basi mimi si unanijua ndugu yangu. Yaani mimi si unajua mende anapenya sehemu yoyote.
We ni Mende. Sawa, sasa Mende, sikiza.
Nakwambia
Umeona sasa hivi saa ngapi?
saa 6 hii.
Ehe, kwa mpaka jioni mimi huyo mtu nataka nimpate mpenzi wangu.
Basi jioni mbali saa 8.
Saa 8 itakuwa tayari.
Saa 8 anakuletea wewe mtu.
Ehe, basi weka msaki kokote pa kumsaka, niletee huyo mtu aliniibia simu yangu. Ikiwezekana na simu yangu niipate pia.
Unaniruhusu niondoke?
Ruksa haina shida. Karibuni.
Huyu alichukua simu yako wewe.
Huu ndo kachukua simu yangu?
Huyo.
Jana una uhakika?
Bwana, wewe sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sawa? Nimekwambia hivi, vijana wadogo wadogo hawa mtaani, vipanya rodi vile vidogo vidogo. Sasa upanya rodi, wewe unaona mwili mkubwa kabisa. Sasa huu mbona kubwa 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 hii kubwa jinga?
Sikiliza mzee, yaani unaposikia vijana wadogo wadogo au panyarodi, si kwamba wanamaanisha ni tu jitu tudogo tudogo. Kuna wengine ni majitu mikubwa kabisa ni.
Sasa simu iko wapi?
Mejaa.
Simu iko wapi?
Simu anaye yeye, mimi nimekuletea tu, tutamuuliza. Mbona ananiuliza tena simu mimi?
Eti brother, simu iko wapi?
Brother, wewe umemwagiza kutafuta watu wezi au umemwagiza kumtafuta mwanajeshi wa mtaa?
Ehe, umeona sasa? Mimi wewe ngoja kwanza, ngoja brother, samahani.
Naam, naam.
Wewe unaniletea mwanajeshi ndani ya nyumba yangu?
Wewe una uhakika gani kama mwanajeshi?
Sikajitambulisha hapo, kasema ni mwanajeshi na kitambulisho wewe nacho.
Wewe ni askari au mgambo? Umetafuta askari au mgambo?
Sawa mzee, kujitambulisha, cheti kiko wapi? Unacho cheti cha askari? Cheo sasa sio kunibimbishia mwili ya kiongozi.
Yaani unajua nani brother, subiri kwanza, hebu ngoja ngoja.
Naam, naam, naam.
Mimi huyu nimemwagizia, sawa eh?
Sawa.
Mimi ni kiongozi wake.
Sawa.
Nimemwambia hivi, nimeporwa simu na vijana.
Sawa.
Kwa hiyo wewe nenda kafanye mpango uniletee simu yangu.
Sawa.
Na shangaa amekuleta wewe hapa.
Nimefanya upelelezi nikagundua huyu ndo amechukua hiyo simu.
Hajachukua huyu sasa, wewe mbona umening'ang'ania kama kachukua huyu?
Sikia, sikia. Hapa sasa inabidi nitumie cheo changu. Naona dharau zimezidi. Blaza, nitaanza na wewe na huyu mlengo wako uliomleta. Kwa sababu nikwambie kitu kimoja, umeshindwa kunielewa. Kaa chini. Kaa chini.
Yes, bwana, mambo vipi? Wananiita Sharukani wa Vingunguti, kama kawaida Mr. Afan Jamal aka Sharukani wa Vingunguti. Niko hapa kwa taarifu tu kwamba hii ndiyo Bongo Hood TV. Angalieni klipu zangu, msiogope kusubscribe, kushare, kulike, kucomment. Hebu muwe na huruma basi wa Tanzania. Nisharusha viklipu vya bure kibao. Sasa hivi jamani, ishafika wakati kidogo mambo yanakuwa mazuri, basi support iwe kubwa jamani, kuangalia video zangu. Una share, una like, una comment, una subscribe. Sasa oya, nisikilizeni mabaunsa wangu nisikilizeni. Nyinyi mko hapa kwa ajili ya kunilinda mimi au kulinda wabaya wangu wasije kunisogelea mimi? Sasa mbona mnanilinda hivyo mwanangu?
Kulinda wewe.
Ndo mkataba wetu ulivyoandikwa hivyo. Mnanibana hivyo. Afu mende unaonekana. Wewe sio mende. Wewe sisimizi. Sasa iko hivi. Mimi nahitaji kulala na mke wako kwa usiku mmoja. Nitakupa shilingi bilioni 1. Nikishamaliza tu kulala naye kwa usiku mmoja, bilioni 1 unachukua.
Unaona nichukuliaje?
Ukuchukulia vipi?
Yaani
Mimi nimezungumza hisia zangu, nimekuelezea.
kwa hisia zako kwa wake za watu.
Hapana, sio hisia zangu kwa wake za watu.
Kumbe
Mimi kwa sababu ni mtu ambaye nasaidia watu, kwa hiyo nimeona ni bora niwashirikishe nyie kopo. Kopo ziko nyingi ujue. Mpaka nimewachagua nyinyi, nimeona nyinyi ni watu ambao mko serious na mna hisia na ambazo zinaendana na mimi.
kuwa makini.
Dadangu, bilioni 1 unatumia laki moja laki moja kila siku ndani ya miaka 27. Mnaiacha bilioni 1. Mnaiacha kabisa bilioni 1. Kopo ziko nyingi mtaani hapa.
Bilioni 1. Unajua ni pesa nyingi sana. Afu kwa mwanamke wenyewe huyu ndiyo ni mke wangu, ila ana muda mrefu hazai. Nikichukua ile hela sinaenda kutafuta mwanamke mzuri atanizalia na nitaishi vizuri. Nisiache hela, nampa chake kidogo, ninatembea. Haya maisha bwana.
Yaani mume wangu mimi akili zake sijui zikoje huyu. Yaani bilioni 1 kweli. Yaani kirahisi rahisi tu bilioni 1 naikataa. Mimi nimetembea na wanaume wangapi mpaka sasa hivi? Mpaka nimkataa yule kaka kwa usiku mmoja tu. Mimi akikataa namtoroka hata usiku. Kwanza leo nataka tukilala niibe ile simu yake niziibe zile namba. Na nikizipata hizo hela mwanaume mwenyewe simtaki. Mwanaume mwenyewe chafu, hajipendi kama nini. Namtoroka nikatumia hela zangu huko mbele kwa mbele. Siwezi kuwa naye. Namsikiliza leo tu, nikimwona anazingua ni mimi nitakavyoenda kumtafuta yule kaka, nitakavyolala naye mwenyewe atajua.